Mhubiri, kama venye nilikuwa ninakwambia, hii nyumba yangu ni kama ninaona ni kama kuna mavitu tu. Nilikuwa nataka ukuje unisaidie kufanya matabiko, uniombee.
Oh, kuomba.
Kuomba uniombee matabiko kabisa.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
We, haleluya. Unajua hata ni chama nilisahau kukuita ile siku yenye Gwataniro ilikuwa huku. Nikusahau, nilikusahau kukuambia.
Ah, ah. Unajua mtumishi wa Mungu.
Ndio. Najua mtumishi wa Mungu anakuwaga na maneno mingi.
Ah, ah.
Huku sasa ndio kwangu.
Oh, unaishi hapa.
Hapa ndio ninaishi. Karibu, karibu. Karibu kiti, karibu kiti mhubiri. Karibu.
Asante sana, ni kwa neema.
Ni kwa neema ya Mungu na tunashukuru Mungu.
Hallelujah.
Haleluya. Sasa mhubiri, naomba Mungu anisamehee kwa sababu kuna nimekudanganya.
Ah,
Si matabiko nilikuwa nimekwambia ati ukuje uniombee. Nilikuwa nataka nimeona umepata mashida mingi. Kuna siku nilikuja kanisa nikaona hauko umepiga pasi nguo. Nikajua hiyo ni shida ya kukosa bibi. Sasa mimi nimekuangalia hivi na macho na nikaomba Mungu kabla nikukujie kanisa. Kwa sababu hiyo safari kubwa hiyo nimekuja kukukujia kanisa. Haikuwa ati ya hivyo hivyo. Nimeomba Mungu na Mungu akanijibu maombi. Akaniambia niko na bibi ninataka kukupatia. Kuna kasichana kazuri nataka kukupatia. Kazuri kabisa katakuwa bibi.
Unajua hiyo ni mambo ya Mungu. Kama unaweza kuprophesy.
Unajua Mungu alikuwa anakwambia ingira ithenya-inĩ rĩa mũndũ mũrũgamĩrĩre na ihoya. Mimi nikasimama na maombi kwako. Nikaingia kwa hiyo ithenya rĩaku nikakuombea. Tebu nikulete huyo msichana utampenda. Nyambura! Nyambura! Toka! Imagine ni msichana mzuri utampenda. Ndiye huyu. Nyambura, ndiye huyu, ndiye huyu mhubiri.
Oh, mhubiri.
Ndiye huyo. Ona msichana na adabu zake.
Excuse me.
Ara.
Hii nini mnataka kufanya hapa?
Mhubiri usikasirike, usikasirike.
No.
Huyu ni msichana ako na maadili mema. Nataka kukupatia huyu msichana. Huyu.
First of all,
Mhubiri wacha hizo.
Pastor.
Nataka kukupatia huyu msichana. Hii usijali, hii ni bakshishi. Hii hata sitakulipisha.
Amen.
Nakupatia bure. Nitakupatia na usijali kuhusu washirika. Pia mimi ni mshirika wa hiyo kanisa, nitasimama na wewe na maombi.
Hata mimi nitajoin hiyo kanisa.
Amen. You see, tutakuwa na saa nitakusaidia venye we will work these things around.
Mnahitaji maombi.
Mhubiri, maombi ni huyu ninataka muende muoane.
There's something wrong with you guys. Hey, usitushikanishe kindly. Ah!
Mhubiri usikatae, mimi nakupatia bibi na hadi yako.
Jeez.
Imagine hii ni sure bet.
Maombi imefika, pastor.
Hii ni sure bet. This is a sure bet. This one.
Kwa nini unipee msichana ambaye already ako na mimba hata?
Si ni sure bet, unajua already mtoto anakuja na atakuja na sahani yake.
Hey.
Unajuaje kama atakuwa anakusaidia kuomba?
Hey.
Imagine nakupatia msichana na anakuja na bakshishi. Can you imagine?
Hata simjui, hatupendani.
Pastor, I thought ni nyinyi mnatupatianga advice.
No.
You run how to run.
Yes.
You run. Wewe chukua msichana unapewa bure. Hakuitishi ati oh tuma fare anakula, oh amejileta.
Nimeshafika, pastor.
Mama yake amekubali anakupea msichana na msichana ako na maadili mema, ameenda university. Isipokuwa ni kuteresa, aliteresa. Alikuwa anaenda kufanya masters.
Kidogo tu.
Na kupatia msichana mwenye hata kila mtu, unajua kila mtu kwa hii area alikuwa anamwangalia hivi na macho.
You have demons na nahitaji kuombea.
Mhubiri. Hapana, si maombi.
Sasa pastor.
Ona inyuĩ mwetuaga, si maombi, hii ni kitu ambayo unaona. Ni mwana ndirakunengera na mũirĩtu. Na no mũirĩtu ũrĩrĩhĩra.
Eh.
Ni nini pastor ngumu hapa uelewi? Nini uelewi hapo pastor? Mhubiri, mbona unakataa kuchukua msichana?
Hey.
Ah, atakubali tu.
Hebu acha kwanza ni
Angalia wewe venye wewe ni kijana mdogo. Yeah? Ambaye unataka kutengeneza familia, ndio hii familia mimi nimeshakupea.
Tumeanza familia, pastor, tumeanza familia.
Yeah?
Nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire Mwathani. Nyinyi, I'll come and
Ona hata tuna match watch, pastor.
Hey, ona pastor.
Hey, gold.
This was destined by God.
Hey, thank you. Ona tuna match gold.
Hata Mungu ana design.
Niachilie, niachilie, tafadhali niachilie. Mimi hiyo mambo yenyu siwezi, by the way. I'm sorry. Nitaweka kwa maombi lakini I cannot do that.
Ona. Yaani kwani wanaume wanatakagaje?
Nimutafutie bibi na hadi ako na mimba. Sure bet. Na niarega. Utakuwa hivyo single for life. Naambia Mungu akufunge, hauwezi pata bibi mwingine. Nawezaje kupatia bibi bure bure na ukatae kumchukua?
Eh.
Na kuombea utaishi hivyo single. Na hata hiyo kanisa nimewacha. Unawende waambie wahubiri hivyo. Na hata washirika, sirudi hiyo kanisa tena. Kwani wewe ni nani? Ah. Nampatia msichana mzuri kama wewe na anakukataa.
Kwani huyu pasta wenyu anakaangaje?
Ni mjinga yule, wachana na yeye. Awachana na yeye huyu. Ninampatiaje bibi bure na hadi uko na mimba? So huyu hata mtu. Huyu mtoto sijamlipisha. Huyu mtoto sijamlipisha na anakataa.
Buy one get one free.
I know, nampatia get one get one free na anakataa.
Bure kabisa.
Bure. Sasa tutakataa.
Tutabadilisha church.
Nakwambia sasa tulikuwa tumekataa kwenda ID, tutakuwa tunaenda ID. Na niliona kuna pasta mpya, lazima wewe nikuoreshe kwa pasta, hizi tabia zako uache.
Oi, sasa tunaongea mambo ya pasta ama ni mimi tena sasa?
Utaolewa na pasta ndio ukue mama kanisa. Nakwambia ninakusaidia. Nitakuoresha kwa pasta ndio hizi tabia zako za kuendaenda uache. Utatulia ukue mama kanisa. Rudi kwenye ulikuwa unafanya. Na huyo pasta naye nitamkuta, I will give him a piece of my mind. I will explain to myself well to him. Hata nibeba hivyo nitawezaje jitoa niende hadi huko Hurorokani mwendeni kuja nimpe bibi alafu ananiaibisha. Embarrassment. Just embarrass me. Mbele ya mtoto. Si hata angekubali alafu aniite kando aniambie ai mama hata hivyo mtu afanyagi. Niambie na kwa.